Mfumo huu unafahamika kwa kimombo kama Engineering Procurement Construction and Financing, ambapo mkandarasi huchukua jukumu lote la ujenzi wa barabara ikiwa ni pamoja na kubeba dhamana ya vihatarishi vyote vya mradi. Lakini TANROADS inasisitiza kwamba suala hilo halina uhusiano na mpango wa kuwatoza fedha watumiaji wa barabara hizo.
This project total is 339 kilometers.
Ufafanuzi huu umetolewa na Mhandisi Kitainda Harold Michael ambaye ni meneja wa mradi wa PPP na EPC plus F kutoka TANROADS wakati wa zoezi la kukagua utayari wa kuanza kwa ujenzi wa barabara ya lami kuanzia wilaya ya Maswa mkoani Simiyu hadi Karatu mkoani Arusha.
Anza huu utaratibu wa EPC plus financing. Hizi barabara si barabara za kulipia, pamoja na kwamba wamesikia ni EPC plus financing, haina maana kwa sababu ni EPC plus financing, labda kuna biashara itafanyika kupata hizo fedha kurudisha kwa kuwatoza watumiaji wa barabara tozo.
Nashukuru sana, Mungu awabariki, atie nguvu hiyo kazi ikamilike. Lakini sasa swali langu ni kwamba hii kazi itakamilika lini?
Muda wa ujenzi wa barabara nzima kuanzia Maswa mpaka hapa Karatu kilomita 339 ni miezi 66, lakini haina maana kwamba tutajenga kwa miezi 66. Tunataka kuharakisha tujenge chini ya miezi 66. Kama tutagawa katika sections hivi inavyo, tukifanikiwa, lengo letu ni kuharakisha utekelezaji.
Ujenzi wa hii barabara ni faida kwetu. Kwanza kilio chetu cha muda mrefu kitakuwa kimejibiwa, si ndio jamani? Lakini wakati wote wa ujenzi wafanyakazi hawatotoka mbali, ni nyinyi. Zaidi ya watu 1000 watahitajika katika ujenzi huu, kazi za moja kwa moja na kazi za karibu na kazi yenyewe, si ndio bwana? Sasa ni lazima vijana wetu mjiandae, kina mama wanauza chakula wajiandae, na kambi ya huu mradi inakwenda kujengwa hapa hapa kwetu Mbulu.
Jambo hili linaendelea kusisitizwa kupitia TANROADS kwamba barabara hizi lengo lake ni kusisimua uchumi katika maeneo haya ambayo barabara hizi za urefu wa kilomita 2035 zitapita, na barabara hizi hazitakuwa za kulipia. Ramadhani Mvungi, Azam News, Mbulu, Manyara.
Azam TV, burudani kwa wote.